Yaani mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu nikawa mchungaji. Ninaenda chuo nikaugua kansa. Kanitoboa. Yale mapito niliyopitia, nilienda kupewa document ya kuomba msaada nikiwa mlemavu. Naomba omba kama nikaanza kumkamata yule mzee. Hivi kweli ni Mungu aina gani aliniita nitumikie? Wewe kaombe msaada, achana na kumjua Mungu unayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Sikujua kama yote yangekuja mbele yangu. Kama ningelijua basi ningelitafuta Mungu mapema. Hata Sodoma na Gomora wangelijua kwamba watakuja kuchoma moto, wakaonyeshwa tu mfano, moto ukapita tu shwa juu. Kuna mtu mmoja mimi nasemaga hivi, nyinyi hamjamjua Mungu. Tunasemaga unajua sisi hapa hatuwezi, ukiangalia hamna mtu ambaye anaishi kwenye nyumba yenye kanisa ile majengo hivi. Hapa Mungu akionyesha mwisho umekuja, toeni vyenu. Kuna hela zimetoka kwenye vikoba hapa kwa wamama. Wamama wana vikoba hapa. Kwenye pesa zenu mnaenda mpaka waume zenu hawajui. Hapo kaona mwana shwa mwisho wa vinauzwa vitu kwa sababu mwisho wa nini? Lakini mtu kimwambia mwisho wa dunia, nyakati za mwisho ndizo hizi. Tengeneza maisha yako, mtafute Mungu. Neno unalisikia haulitii moyoni, una masikio lakini hausikii, unalikengeukia. Nyakati zinakuja ambazo ni ngumu. Nisikilize mtu wa Mungu, nikueleze habari za Mungu. Huyu Mungu yeye sio mwanadamu. Kuna wakati utakuja kuwaza maisha nilionayo sasa ni lini? Nimtafute Mungu kwa wakati huu. Huna uwezo wa kumtafuta. Unaona mume wako anakufunga kwa sababu yeye ndiye Mungu wako. Unaona mke wako amekukamata kwa sababu yeye ndiye Mungu. Unaona wewe unafungwa na maisha, lakini sikiliza, Biblia inasema anayempenda mume kuliko mimi, huyo hafai kuwa mtumishi wangu. Anayependa mke kuliko mimi, huyo hafai kuwa mtumishi wangu. Ukikubali, Biblia inasema kama unataka kumfuata Yesu, jikane nafsi yako, ubebe msalaba, ufanye nini? Leo tunaambiwa watoto wanatuzuia ibada. Leo unaambiwa mzazi anakuzuia ibada. Leo mshiriki unakaa, mimi mume wangu ananizuia. Siku unakufa mume wako, wenzio wanamwangalia kwamba wanampa pole. Yaani wewe siku umeondoka, ume unakata roho hospitalini, yuko mama anaandaliwa kuingia kwenye ndoa yako, na wewe unaisubiri kwenda jehanamu uliyoiandaa mwenyewe. Wala mume wako hatalia. Yale machozi hii ni kwa sababu tu ile muda ulikuwa umekuwa mzigo, umeondoka kwa amani. Sema tu kama mlisema, mimi naambia jamani, sema kwenye ndoa siwezi kukwambia kwamba mtavumilia kwenye shida na raha, mtaenda wote, hamtatenganishwa. Kama mtatenganishwa ni nini? Inatakiwa na kifo kisiwatenganishe, mwende wote kwenye kifo. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja alikuwepo binti mmoja, nilikuwa naishi naye huko Geita, nikawa namfundisha habari za Mungu, kumjua Mungu. Nikamwambia, akaniambia mimi mume wangu ni Muislamu, mpaka leo mume wake ni Muislamu. Nikamwambia mume wako ni Muislamu? Ndio. Anakuzuia kusali? Ananizuia. Nikamwambia unakubali? Basi huyo mume wako ndiye Mungu. Usiku mmoja mume wake alipigwa na pikipiki, miguu ikakatika katika. Akaja akaniuliza, mchungaji, nifanye nini? Nikamwambia kamsikilize nani? Mume wako. Mume wake akaanza kumwambia mume, nenda ukamwambia mchungaji aje aniombe. Nikamwambia mimi sina sala za wafu. Sina sala za nini? Kuna wengine nasubiri sala za wafu. Yaani wewe umefia kwa Kalimanzira kwenye hili.
Mwimbaji mzuri kanisani. Nilishawaambia hizo misara za wafu si. Kama hukumtafuta Mungu wakati ule, hata kama ningelikuombea kwa namna gani, bana ule ni mwili tu, unarudi wapi? Mavumbini. Ya kwako na yasubiri kwenda mbele ya kiti chako cha enzi.